Mimi sikatai kama imeandikwa Dar Arusha, lakini huyu passenger yangu anakwenda Moshi. Nauli ya Moshi tukiangalia kilomita pale inaonyesha unamwandikia Dar es Salaam Moshi, alafu unaandika amount aliyotoa. Lakini leo hii ukimwandikia 32 alafu ametoa 28, kuna udanganyifu, kuna ubabaishaji, ujinga ujinga fulani huko hapo.
Alafu basi inaweza likaribika njiani akaibia 2800 baada ya 25.
Atadai itakula kwako.
Ushaelewa? Kwa sababu atakuwa na ushahidi anaonyesha.
Tumeelewa bwana? Hapa watu unaosafirisha ni wa level tofauti tofauti, watu wameenda shule, wanajua haki zao na wajibu wao. Sasa ukiandika andika kwa vurunda vurunda kuziba akili yako au akili za watu wengine hawatakubali. Ndio maana naambia kwamba wapaze sauti. Wakipaza sauti zao watasikika na watapata haki zao.
Na hapa
Tuko pamoja? Kwanza wewe ni agent mkuu, hatukutambui kwa sababu huna sare.
na jina hamna.
Ni njia mojawapo ya ubabaishaji. Mtu atakujuaje?
Na mimi kujua na jina langu.
Ana shida, amepata matatizo, atajuaje kwamba yule ni wa Happy Nation? Si kama naelewa.
Huwa tunavaa sare.
Siku leo kwa nini kuvaa? Mimi mbona mimi nimevaa ya police
Na leo bora
Kwa ajili ya ka weekend, kwa ajili ya ka weekend
officer, umeona? Weekend gani? Weekend haipo kazini. Kazini ukimaliza kazi.
sawa.
Mimi hata leo ni weekend, nisikupaswa kuvaa uniform.
Sawa, nimekuelewa afande.
Mbona wananchi wamevaa uniform?
Ndio, nimekuelewa afande.
Wanajitambulisha. Muonekano wao hufahamika haraka.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa? Sasa ukiniambia weekend maana yake nini huko kazini? Ah, abiria si umetimiza kazi yako. Sasa kwa hayo unasema weekend. Weekend inahusiana vipi na kazi yako? Ni utovu wa nidhamu, kutokutii masharti ya utendaji wa kazi. Tutaanza kukuwajibisha wewe ili iwe mfano kwa watu wengine, kwa sababu hawa abiria wameanza kupaza sauti zao, wameona tofauti, kwa sababu washaelimika. Mmenielewa ndugu zangu? Muendelee kupaza sauti zenu, msikae kimya. Ukikaa kimya inakuwa shida. Hata yale ambayo tumeelimishwa hapa na wenzetu wa nani RSA, muyashike kwamba dereva akaenda ndivyo sivyo, labda ana overtake kwenye kona, kwenye mlima, kwenye mteremko na mahali pengine popote ambapo ni hatari. Pigeni ile simu ambayo tumewapa. Sema hapa namba ya simu.
Tunaomba mtuwekee kwenye manani humu, wengine tunatoka nchi za jirani.
Wanatakiwa wabandike pale ratiba ya safari, nauli zinatakiwa zibandikwe.
Mimi naishi nje ya nchi. Sijui namba za aina yoyote tubandike hiyo.
Namba ya Sumatra, na tumeambiwa weke CD, zile CD ya Sumatra mmeweka. Hamna habari.
Sasa unajua hii ndio kwanza lakini zingine zote zipo CD.
Huu siku ya pili ya wapi? Hizo nani kompyuta zenu zinafanya kazi, hebu weka hapo mara moja. Wewe mpelekea patike pale haraka. Hamwezi kuwanyima haki zao. Unajua nyinyi, sikilizeni abiria.
Dogo, fungua hiyo.
Mnapokuwa hamjui mahali pa kutolea shida zenu au kutokujua haki na wajibu
Fungua TV hapa.
Kiendesha mwendokasi ndo napiga hapa.
wako, ndiyo inayotuletea shida. Hujui uanzie wapi.
Hii WhatsApp, hizi namba za bure. Hii WhatsApp.
Hivi sasa kuna mama mmoja amepita hapo, namuona kwanza hali yake ni mjamzito. Watoto.